Nitapona kwani? Nitapona kwani? Mnataka kung'oa macho yangu mimi mbona nini naweza toka mahali kuja niume macho? Mbona ikuuma mahali pengine hiyo nyuki? Gadwa kwalo wang' achiel mondo adong' gi wang' achiel. Wang'a ok udhigo. Nyuki iliniuma macho, wanadhani wanachukua macho yangu moja waende nayo. Hamtawahi enda na macho yangu. Mwenye aliniuma macho hatawahi kubali muende na macho yangu.
Guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. That is Cindy Babe. Guys, watu wenye wanajua Cindy Babe, yani huu ni msichana mwenye amekuwa akinyamazisha watu pale TikTok, yani na content yake ya kulia. Kama kuna mtu mwenye anaweza lia out of nowhere ni Cindy Babe. Na most of the time watu wanasemanga huwa analia mwisho wa mwezi. Guys, sijui tuko wapi, but watu wanasemanga huwa analia mwisho wa mwezi, ama ile time yenye anajua hana pesa, that's the time yenye utaona akilia. So it's a sad thing to her. Unaona anasema nyuki alikuja akamnini macho alafu ikafula, but on the other side anapeana story ingine, anasema kuwa aliota, kuna ndoto yenye aliota na ndio imesababisha akue hivyo. So guys, acheni tusikie hiyo ya akisema kuwa aliota ndoto mbaya sana na ndio imemfanya akue hivyo.
Ati your dream. Uliota nini?
Si sasa mimi jana niliota ati nimeenda kwa yule baba yangu alikufa, ati nilienda kuchukua viatu zangu huko na brother yangu juu ya kaburi hivi. So kwenda kuchukua viatu, brother yangu ndiye alinichukulia hizo viatu nikimsika mgongo yake. So kufika kwa nyumba yetu, nafungua nyumba hivi, naingia ndani, naona ghost inanipiga tumbo. Kuamuka hivi naona sasa mimi imefura macho, nikaanza tu kulia.
Jana?
Leo leo tu.
Ah, ndio uliona macho yako imefura.
Kufika tena naona macho imefura kubwa.
Hizo si ni vitu spiritual jamani.
Ndio president nilikuwa sure. Exactly.
Unajua si wewe. Hii mambo ya TikTok kuna wale washakufa kama tunaona hivi. So ni juu yako ukuwe careful. Sio kila mtu anafurahia mwenzake kwa hii platform. Mimi kuishi Germany ndio imenisaidia. Ndio watu hizi vitu haziwezi nifikia, but TikTok is a very dangerous place. You cannot be opening your door to anybody. Kwanza hii Kenya yenu. Cindy, and then kuongea mambo yako pia upunguze kidogo na utakuwa tu sawa. And then kuleta watu kwa platform yako, watu people who are seeking for fame from you pia utapunguza na utaendelea tu vizuri. Learn when to say no, learn when to say stop, learn when to unaambia watu nini, what are you talking about? Stop inviting Tom, Dick and Harry kwako. Kuwa na limit what you entertain around you. TikTok is very toxic by the way, kama hujui.
Very true. Very true. That's exactly what I told her.
Si wewe nilishai kukuongeleshaga ama ile time mkipigana nikusikia usikiaki.
Mara umepose uko na land, mara nimenunua gari, mara niko na nyumba ya lift, mara ai Cindy. Cindy, not everybody will be happy for you.
Very true.
Ausikiangi. Wacha kunini, just stop, kuwa na privacy kidogo Cindy. You are very vulnerable kama hujui. Hata hao wanaume una push nao, pengine wanataka tu pesa yako, hawana haja na wewe. Sasa kesho si uende kwa daktari basi.
Nitaenda tu leo juu sahi bado ni 5.
Na daktari angalie kama hiyo kitu ilibaki kwa macho,
Sawa, asante kwa kuniadvise.
na hiyo ndoto sio mzuri, uombewe.
Nyako, oh.
Yeah.
Hata si mami, hata si ye mwenyewe she has to learn kukuwa karibu na Mungu. I was telling her.
But I think Cindy nowadays is very prayerful, ama?
I don't know, me I pass by, si kwangi sana online, but if I pass by the things nimekuona.
We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. You know guys, that is Nyako talking to Cindy Baby after kumwambia mambo ya dream yake, ati aliota dream mbaya. And for me I feel Nyako really really loves Cindy na pia amemsaidia sana. She have been so so supportive to Cindy. Yani amekuwa pale anampatia advice. Unasikia saizi venye anampatia advice, for sure. And talking the truth, TikTok is very very toxic. If someone don't have good manners, it's toxic. Na Nyako anaongea from her experience. Yani Nyako unajua alikuwa ule mtu kuongea, yani mtu mwenye ana mipangilio ya mambo especially ya life yake. Alikuwa na gifters wengi sana, yani magifters wakubwa wakubwa, but wakakuja kumtoka, unaona, cause yeye anata yeye mwenyewe anasemanga hakupangilia vizuri or yani she was not there, yani in her life, yani kama anajijua or hakuna mtu alijaribu alimuadvise the way to go with it. And Nyako have really suffered after getting a lot of gifters, and after that gifters wanaenda, wale wakubwa wakubwa wanaenda, wanamtoka kabisa. It was sad. And saizi hata mkiangalia, yani saizi kuna watu wengi sana wanawika, Nyako yani tu asharudi kwa mtu wa kawaida, the normal, normal people. And si kitu watu wengi sana wangetarajia. So Nyako akipatia Cindy Babe, akimpatia ile ushauri, ye mwenyewe anajua vizuri sana what she went through. And ndio unasikia akimwambia it's good to have a privacy. Yeah, cause watu wengine hata uchawi, watu wengine hawatapenda kuona maendeleo, watafanya juu chini waone mtu ameanguka. Yeah, so that is it. And guys, let's pray for Cindy Baby apone. Amekuwa akitupatia context na pia udaku yake, yani hii udaku ya Cindy lazima yani inakuanga Pro Max. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Share my videos, like and comment, na nawapenda. Bye bye. Bye bye.